Natumai bila shaka wewe ni mzima wa afya popote ulipo. Nadhani location yangu leo yenyewe inajieleza. Niliwaahidi kuwa nitafika Pemba na hapa ni Pemba, mandhari bora kabisa inavutia kutoka huku. Huku ukielekea ni Nyali Port, huku ni bandari ya Nyali. Hapa niko Mtambwe Nyali. Huku nyuma ni msikiti. Hapa alizikwa kiongozi maarufu sana wa siasa za harakati hapa Tanzania, Maalim Seif Sharif Hamad. Hapa ndio sehemu ambayo aliozikwa. Na mimi leo katika ziara yangu nimepita nikaona nimejionea, unajua niko katika ziara ya hapa na pale huku kwetu Pemba. Sasa usemi maarufu sana ya watu wa eneo hili wanasema kuwa ubaya si kitu. Nadhani kwa Wapemba wanapenda hili swala, ubaya si kitu. Kwa wenyewe wanaelewa maana yake ubaya si kitu, lakini kama kawaida mimi sio mtu wa masuala haya wala sizungumzi sana kuhusu hivi vitu. Nimetaka kuzungumza na wewe tu kukuonyesha tu kuwa nataka kuzungumza mambo gani. Mimi nataka kuzungumza masuala yetu ambayo tunayazungumza kila siku, habari za kimataifa, dunia inaenda wapi. Jana kulikuwa kuna proposal mpya ambayo Irani waliwasilisha kwa Pakistani dhidi ya Marekani, lakini jana Donald Trump alisema tena, akarudia kauli yake kuwa walikuwa wamepata ushindi kamili kwenye vita ambayo inaendelea kule, akisema kuwa hakuna jeshi la Irani lililopo wala akisema kuwa hawana chochote isipokuwa akakusudia kusema kuwa wanataka ushindi kamili, ushindi zaidi. Lakini tathmini iliyotolewa na wizara ya mambo ya wizara ya vita au unaweza kusema Pentagon ambayo iko chini ya Peter Hegseth, niliwaambia siku mbili zilizopita, walisema tathmini kamili ya vita ilikuwa dola bilioni 25. Ndani ya Marekani maswali ni mengi, inapingwa tathmini, watafiti na wanatathmini kuwa huenda ikafika bilioni 40 mpaka 50, si kile ambacho wanatuambia kama bilioni 25, manake hesabu yake imekataliwa. Sasa jana Irani waliwasilisha kwa Pakistani proposal mpya ya usitishaji wa vita, licha ya kuwa proposal hiyo Donald Trump amekataa kuielezea ni proposal ya aina gani. Hata alivyokuwa anazungumza na vyombo vya habari akasema kuwa sitaki kusema, lakini alichokisema akasema kuwa tumeikataa. Nilivyokuwa nikizungumza na rafiki zangu au watu wangu tuliopo kwenye magrupu, wakati naielezea hii proposal ya pili kwenye mazungumzo ya jana jioni, niliwaambia kuwa nitawafafanulia hii proposal, lakini Marekani wamezuia kusema kuwa proposal ilikuwa inapendekeza kipi na kipi. Lakini nilirudia kuwaambia kile nilichowaambia kuwa Irani wana mchezo wa kucheza na akili. Yani kwenye hii vita kwa vyovyote vile ukitazama, Irani wameamua kucheza mchezo wa akili, kuwa tunataka tumchezeshe tu Marekani kwenye style ambayo tunataka kuicheza sisi. Na mara kadhaa nimekuwa nikiongea na nyinyi nikiwaambia kuwa kwa hii michezo inayoendelea kuanzia Hormuz na kwingine, Irani wanaweza wakaicheza hata kwa miaka 10, kwa sababu kadri wanavyoketi kuna sehemu inapoteza zaidi. Bei ya mafuta iko juu ya 120 kwa sasa. Nadhani mmejionea wenyewe kuwa bei ya mafuta imepanda sana duniani. Sasa ukienda bei ya mafuta imepanda, anayewajibika ni nani? Moja kwa moja ni Marekani. Na wengine wanaona kuwa haiwezekani, yani kuwa bei ya mafuta imepanda, Irani hawajibiki, anawajibika Marekani. Irani ka block, Marekani ka block, nani anafaidika? Katika mazungumzo ya vyombo vya habari, alivyokuwa anazungumza na vyombo vya habari Donald Trump alivyosema kuwa tumeikataa proposal ya Irani, akarudia kauli, anasema hivi, tutawashambulia. Dalili na jibu la kushambulia, it means blockade imefeli. Ndio jibu liko hapo. Sasa tunaweza kubaki hapa kwa muda gani? Ni kuwa Marekani wamekosa option yoyote ya kutatua haya matatizo? Bado tunakosa majibu ya moja kwa moja. Sasa jana CNN walikuja na taarifa moja ambayo waliripoti. CNN waliripoti taarifa moja ambayo ilikuwa ikihusu uharibifu mkubwa uliofanywa na mashambulizi ya Iran kwenye kambi za kijeshi za Marekani zilizopo pale. Walifanya uharibifu mkubwa yani, na CNN imeripoti hiyo taarifa kuwa uharibifu umetokea karibu kambi 16 zimeathiriwa moja kwa moja. Taarifa ya CNN inakuwa iko sawa tu na taarifa ambayo iliripotiwa na The New York Times, Washington Post au Axios. Waliripoti hizi taarifa kuwa kulikuwa kuna kambi za kijeshi za Marekani hazina kabisa askari, askari walikuwa wamekimbia. Sasa tathmini hii inaendana na kile ambacho Donald Trump anakizungumza kuwa tutawarudia kuwashambulia zaidi Iran, yani tunajiandaa kuwashambulia zaidi. Haina uhakika kwa sababu ukiangalia hii tathmini hailingiani kwenye ukweli kabisa kuwa wanataka kufanya hivyo, kwa sababu tathmini ya ukweli inakupa ukweli. Achana na tathmini ya kisiasa ambayo inakupa siasa. Hii tathmini inakupa kwenye vitu vya ukweli. Sasa dunia bado ipo kwenye mkwamo, mkwamo ambao bado hautupi majibu ya moja kwa moja. Lakini katika taarifa zingine ambazo zilipatikana juzi na jana ni Ni taarifa ambayo nilizungumza kipindi cha nyuma kuwa na iliripotiwa na vyombo kuwa UAE ilikuwa imepokea mfumo wa ulinzi wa anga wa Israeli wa Iron Dome, lakini taarifa zilizoripotiwa jana na juzi zinaonyesha kuwa kuna ziada ya Iron Dome. Maana yake kuwa UAE alipokea mfumo wa pili wa Iron Beam, sio tena Iron Dome. Alipokea Iron Beam, ni mfumo ambao Israeli waliutangaza mwaka juzi kuwa ndio unaanza kazi. Ni mfumo ambao unazuia kwa leza. Sasa hii ni mifumo ambayo mfano ukiangalia Iron Dome ni mfumo ambao Israeli hajawahi kuutoa nje ya eneo lake zaidi ya Marekani. Marekani aliwahi kuchukua, lakini hawajawahi kutoa kupeleka kwenye nchi yoyote. Sasa Israeli wanathibitisha kuchukua mfumo ule na kuupeleka UAE pamoja na askari wa kutosha. Lakini taarifa ya juu zinavyoonyesha kuwa kuna mfumo mwingine wa Iron Beam ambao umepelekwa wa leza, manake na askari wengine wa Israel. Sasa kwa sasa, kwa jibu la pekee kuwa UAE ndio nchi ya Kiarabu yenye askari wengi zaidi wa Israel. Haya ni mabadiliko makubwa sana ya kisera kanda nzima ile ya GCC na nchi za Kiarabu. Niliwaambia kuwa kama utajaribu kuchukua kuwa mabadiliko makubwa ya kisera au mabadiliko ya nchi za Kiarabu yanapokuja, basi UAE inaweza ikawa ndio kinara wa mabadiliko makubwa, kwa sababu huyu sasa ndio anatumika kufanya mabadiliko makubwa. Lakini katika hili tumeona kitu kingine ambacho kilitokea hivi karibuni, ni kwa UAE kujiondoa OPEC. Hili ni swala jingine kabisa ambalo linaakisi mabadiliko makubwa tena mengine ya kisera. Maana yake ni ndogo tu kuwa hivi sasa UAE ana ushirika wa moja kwa moja na Israeli, si ushirika ule mdogo ambao labda ulikuwa unauhisi. Kwa sasa ni ushirika mkubwa kabisa, ambapo tishio kubwa zaidi la UAE na muungano wake na Israeli ni tishio kwa Waarabu wa hafidhina ambao wanaweza kuwa wamebaki kwenye sera yao, ambao hawataki kuitambua Israeli. Sasa nani ambaye anawindwa hapa? UAE kajitoa OPEC afanye biashara peke yake katika kubalance kile ambacho kinaonekana. Pongezi kubwa UAE amezipata kutoka kwa Marekani baada ya kujiondoa OPEC moja kwa moja. Sasa nani anafaidika na hili? Ukweli kuwa dunia iko kwenye mabadiliko makubwa sana katika kipindi hiki, yaani twende turudi, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanakuja kutokea hapa Mashariki ya Kati. Sasa kuna jicho moja ukilitazama utaona kuwa kunatokea mabadiliko labda kwa sera za UAE kwenda nje au kubadilika UAE kwenda upande wa pili, lakini si hilo tu, haibadiliki UAE peke yake. Mabadiliko hayawezi kuiweka pembeni mabadiliko ya moja kwa moja ya udhibiti wa Hormuz. Kwa hiyo hata mabadiliko ambayo Irani anayatoa kwenye hili eneo yanaenda kubadilisha kabisa ile Hormuz nzima, na Hormuz inahamia upande wa pili. Ndio maana unaona kuwa Irani wanapeleka proposal zile zile za kujirudia. Hivi uliwafuatilia Irani kwenye proposal zile za kwanza kabla ya vita ya kwanza, kabla ya vita ya pili, zilikuwa ni proposal ambazo zenye kufanana, zilikuwa ni proposal ambazo zinaakisi kile wanachokitaka wao. Yani ilikuwa ni kwenda na kile kile, yani wanakigeuza geuza tu hadithi inakuwa hivi, wanageuza inakuwa hivi, lakini ni kitu kile kile kimoja. Sasa hata mara hii wamekuwa wakijaribu kucheza na huu mchezo kuwa hebu tuone hivi, hebu tupeleke hiki au tupeleke, lakini ukweli kuwa inabaki yote ni katika sera moja ambayo inaakisi kile kinachoendelea. Jamani, najua mmekuwa mkinisubiri kwa muda mrefu nizungumze chochote. Sasa nimejaribu kuchukua tu baadhi ya taarifa za hapa na pale ambazo zimejiri nikupatie ili kukuonyesha kuwa hayo ndio yanaendelea hivi sasa duniani. Niwashukuru sana na bado niko kwenye ziara yangu ya Pemba. Nashukuru sana rafiki zangu wa Pemba walionipokea, na nilikuja na marafiki, sasa nina ndugu. Kwa kweli moja ya sehemu nzuri kabisa ambayo sikuwahi kuwa hapo kabla ni hii sehemu niliyopo hivi sasa. Na wewe kama hujafika, karibu Pemba. Ubaya si kitu. Asanteni, nawashukuru.